Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kutokana na malalamiko ya baadhi ya watu kutopata vitambulisho vya taifa kwa wakati, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA imetoa ufafanuzi sababu zinazopelekea baadhi ya watu kuchelewa kupata namba au kitambulisho chenyewe. Akiongea kwenye maonyesho ya kibiashara ya Afrika Mashariki yanayofanyika jijini Mwanza, ofisa habari wa NIDA Agnes Gerard ametaja changamoto ya watu kuchelewa kujisajili.
Labda niwaombe wale wananchi wenye utamaduni wa kusubiri kulifuata jambo ama huduma dakika za mwisho yeye ana mahitaji, si jambo jema, kwa sababu litamkwamisha yeye kukosa fursa anazozitarajia. Lakini jambo hilo hilo pia wananchi wengi wa namna hii wenye mwenendo wa utamaduni wa kusubiri dakika za mwisho hupenda kulalamika juu ya taasisi inayowapa huduma. Kwa mfano, mtu unakuta anasafiri siku 3 zijazo, baada ya kwenda kukata pasi ya kusafiria anaambiwa lazima uwe na namba ya utambulisho. Pindi anapokuja NIDA bado tuna taratibu zetu za ndani. Kwa hiyo unakuta yule mtu anapokosa namba ndani ya muda anaotaka yeye, ambao ni kinyume na taratibu zetu labda, ndipo anapoanza kuibua malalamiko. Lakini ukianza kufanya utafiti na kuyafuatilia kwa undani, huyu mtu amejisajili lini, unakuta muda aliojisajili ni jana ama juzi, lakini leo kesho kutwa anataka apewe namba ya utambulisho, jambo ambalo si sahihi kwa kulingana na taratibu zetu.
Naye ofisa msajili wa NIDA mkoa wa Mwanza Rafael Manasa amesema sababu zingine ni watu kujaza taarifa zisizo sahihi.
Pamoja na maombi yake kwenye mfumo. Sasa unagundua kwamba kuna baadhi ya fomu zina mapungufu, aidha fomu zenyewe au zile taarifa zilizo kwenye mfumo. Kwa mfano, unakuta unachukua fomu ya mwananchi ili uweze kuchakata, aidha yeye hajasaini ama mihuri ya wenyeviti haipo. Sasa awali tulikuwa tunafanya kuwatumia watu message kwa fika ofisi za NIDA ili waje kurekebisha ile kasoro. Wengine simu zao hazipo, hazipatikani. Kwa hiyo tukachukua jukumu kuchukua zile fomu kurejesha kwa wenyeviti wao. Sasa fomu kurudi kule, kila mwananchi anapaswa kuchukua fomu kwa mwenyekiti aje nayo ofisini. Je, ana huo muda? Kwa mwingine ukuta hadi leo mambo yake hajachakatwa, lakini fomu hata ukitoka nenda kwa mwenyeviti, utakuta wengi wana fomu za wananchi ziko pale. Kwa mwananchi anapaswa afuatilie hizo fomu zake kwa mwenyekiti aje nayo ofisini. Akifika ofisini ataambiwa kama zile kasoro za kwenye fomu anaweza kasaini akaondoka, lakini zingine za kwenye mfumo, kwa mfano picha yake haikuwa bora. Ubora upi? Kuna watu ambao walipiga picha bila midomo iko wazi, zingine zilipigwa mpaka usiku giza, au alivaa singlet. Kwenye kitambulisho cha taifa hatuwezi kuruhusu picha ambayo ni ya singlet. Kwa tumwambia arudie. Kwa kuna kitu ambacho tunamhitaji yeye mwenyewe afike ofisini ili tumwambie mapungufu yake yapoje, ili tuweze kumrudia tena ndio tuchakate taarifa zake. Na utashuhudia yeye mwenyewe akishafika ofisini leo akarekebisha ile matatizo yake, hachukui wiki kishapata namba. Kwa hiyo sasa ni ule ushirikiano kati yetu sisi na yeye mwenyewe na kule ambako tumeelekeza akatatua ile tatizo lake lilipo. Sasa wananchi wanachofanya wengine, ukuta anaona huu ni usumbufu, anaondoka. Anaweza kaondoka Mwanza hii akaenda labda Shinyanga. Shinyanga anategemea kwamba akifika Shinyanga atasajiliwa tena. Akishasajiliwa kule atakwama. Yaani mtagongana maombi ya aina mbili. Moja itakuwa rejected, lakini ile ya kwanza ambayo kwamba rudi Mwanza akarekebisha taarifa zake, wakati wa kwanza alikataa. Kwa hiyo tusaidie kuambia wananchi yote ambaye anaona kwamba maombi yake yamechelewa, achukue jukumu la kufika ofisini. Akifika pale ofisini tutamwambia tu maombi yako yamekwama kwa sababu zipi.
Salim Bwire, mkazi wa Mwanza, akaishauri NIDA.
Leo nimekuja hapa kwenye maonyesho ya biashara, nimebahatika kukutana na watu wa NIDA na furaha na nimefarijika sana kupata kitambulisho cha NIDA cha utaifa kujisajili yani. Na maana hii kitu ilikuwa imeshanisumbua sana, ni wakati mgumu sana wa Tanzania tunapitia. Ila mimi nilikuwa naomba ombi kwa serikali hususan ya watu wanaohusika na NIDA kwamba waboreshe hizi huduma. Ni vigumu sana kwa wananchi wa Tanzania, tena hususan wananchi wa kipato cha chini, kutoka hapa kwenda hadi Buswelu, hiyo ni gharama tena nyingine. Kwa hiyo wengi sana huko mitaani wana uhitaji wa NIDA wa vitambulisho hivyo, lakini wengi kwa staili zao hizi watakosa. Tunaomba kama ushauri kwa upande wa NIDA, kwa nini wasingefanya huu mchakato wao wakautumia kama ule mfumo wa kusajili vitambulisho vya utaifa, kaenda mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, eneo kwa eneo? Hiyo ingekuwa ni urahisi sana kwa wananchi wengine kupata huduma hiyo.
Subscribe MCL Digital.